Familia ya Kiseke 2023. Karibuni sehemu ya pili ya somo tulilolianza jana, changamoto katika mahusiano, sehemu ya pili. Na Mungu wetu ametubariki sana jioni hii, wale ambao tuko hapa na wale ambao wanatupata kutokea mbali. Na Mungu ametubariki sote tunapoendelea katika mfululizo wa mada hizi. Na ni furaha ya pekee kwamba kila siku Mungu ananena nasi na anatujalia kufahamu mapenzi yake. Nami jioni ya leo ninayo furaha ya pekee kushiriki nanyi tena neno la uzima katika mahusiano yenye uhusiano. Jana tuliangalia changamoto inayowakuta walioko kwenye ndoa tayari. Tuliangalia maeneo makubwa, moja ikawa ni mahusiano na wanadamu wenzao. Na Mungu alitupatia ufumbuzi huo katika ile Mwanzo 2:24. Taacha baba na mama, tambatana na mke wewe na watakuwa mwili mmoja. Kuacha ni jambo la muhimu sana, kuacha wazazi. Hapo anamaanisha kipaumbele cha kwanza hakipaswi kuwa kwa watoto wala kuwa kwa wazazi. Lazima kibaki kwa mke ama kwa mume. Ukiahirisha kipaumbele hicho, umeacha mapenzi ya Mungu. Yatakayofuata utavuna machungu. Lakini tukaangalia jambo la pili ni masuala ya fedha. Ni kwa sababu fedha ina majawabu ya mambo yote. Katika ile tuliangalia ile Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 19 na Mhubiri ile sura ile ya 7 mstari wa 12 kwamba fedha ina ulinzi kama hekima ilivyo na ulinzi. Na kwa sababu mtu akiwa na fedha anajaribiwa kujitegemea, anajaribiwa kuona hakuna Mungu. Kama ni mwanandoa anaona sioni sababu ya kuwa na mke, sioni sababu ya leo, kesho naachana naye. Fedha inampatia mtu, inafunua jeuri ya mtu kwa haraka sana. Na nikaona iangalie fedha kwa sababu kwa mujibu wa Timotheo ya kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10, fedha ni kuipenda fedha ni shina la mabaya ya kila namna. Na watu wanapoipenda fedha wanajichoma nafsi zao na wanafarakana na imani. Na ndio maana watu ambao waweze kuwashirikisha wenzi wao katika masuala ya fedha, kila mtu anajua hela zake na anavyotumia yeye, lakini wanaishi kwenye ndoa, wanaona maisha yanaenda. Hawa ni wapangaji wawili na sio mke na mume. Iangalie vizuri, utakuwa umeipenda fedha kuliko mwenzi. Tuliangalia yoyote ni kusaidia mimi na wewe kufahamu ninaishi na mke wangu na mume wangu kwa furaha ama naishi naye kwa huzuni. Kwa mujibu wa Mhubiri tuliyosoma sura ya 9 mstari wa 9, ishi kwa furaha na sio kwa huzuni, kama tulivyosoma Wakolosai 3 mstari wa 19, enyi waume wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu nao. Gharama yake ni kubwa. Tukaangalia jambo la pili ni mahusiano ya kimwili. Na pale tuliangalia ikiwa mahusiano ya kimwili ni ya vuta ni kuvute, ni ya kunyang'anyana, ni masikitiko, hiki na kile. Tulisoma zile kanuni katika kitabu cha Korinto ya kwanza sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kanuni ya kwanza, mahusiano ya kimwili ni kati ya mume na mke peke yake. Kanuni ya pili ni haki ya mwanandoa. Kanuni ya tatu, hakuna aliye na amri katika swala hilo. Tukapewa angalizo, tukasema msinyimane. Tukaingia kwenye kanuni ya 4, akasema inahitaji kupatana. Mapatano ni swala la msingi sana. Na kanuni ya tano tukaambiwa inahitaji kuwa na kiasi. Na ibilisi asije akawajaribu kwa kuwa na kiasi, mpate muda wa faragha kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo ikiwa mahusiano ya kimwili kati ya mke na mume ni kama vita ya mtukura na ni kama ujambazi vile, ni hiki na kile, inakagua unaishi na mwenzi kwa uchungu ama kwa furaha. Na ndiposa tukaangalia sasa yote hayo yakiendelezwa yanatupandisha daraja la kutengana. Tunaachana, na wengine wanaishi kwenye nyumba walishagaachana. Kaa chumba chake, mwingine chumba chake, kaa kitanda chake, mwingine kitanda chake.
Pengine kitanda kimoja, lakini ni kama mpaka wa Lebanoni na Palestina. Kwa hivi ambavyo tunavibeba maishani halafu vinatufikisha kwenye kutengana. Na Mungu alitahadharisha kwenye ile Malaki sura ile ya 2 mstari wa 13 hadi 16, akasema nachukia kuachana. Maana yeye ni shahidi ya yanayoendelea katika ndoa zetu. Na mwisho inafikia kupeana talaka, ambayo tuliangalia vizuri. Biblia haijawahi tambua talaka, ila walio na talaka ni ushahidi wa ugumu wa moyo. Tulisoma Mathayo 19. Mtu yeyote kama akiruhusu neno la Mungu lifanye kazi maishani mwake, huwezi sikia watu hao wakizungumzia talaka. Lakini tulifuatilia, hiyo ni talaka inayoruhusu mtu kuoa mke mwingine ama kuoa mtu mwingine. Nilienda pamoja nawe kwenye Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, tukasema ile talaka ni ya kukupatia tu ushahidi wa ugumu wa moyo, lakini hairuhusu mtu kuoa mke mwingine ama kuolewa na mtu mwingine. Sheria ya ndoa inasema ni kwa kuwa yuko hai hauwezi kuolewa na mtu mwingine, huwezi kuoa na mtu mwingine, hata kama mwingine anaishi kule Kongo na mwingine anaishi Tanzania. Kama mtu anakaa Mwanza, mwingine anakaa Tabora, haitaruhusu. Talaka ulio nayo uliopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni talaka ya Kumbukumbu la Torati 24. Ikiwa haikuhusu zinaa, ni ya Torati 24 mstari wa kwanza wa 4. Maana yake ni nini? Ni ushahidi tu ya ugumu wa moyo, na haikuruhusu kuolewa na mtu mwingine ama kuoa mtu mwingine. Na nini tafsiri yake? Rudi iangalie ndoa vizuri, kwa sababu inahusu Kristo na kanisa lake. Kwa nini? Ukiishi kwa uchungu, tulisoma Petro ya kwanza 3:7, maombi yako yatazuiliwa. Na Mungu hakuwasikia wale watu waliotoa kafara na kufanya ibada, lakini wanatendeana hiana katika ndoa zao. Ina maana angalia uhusiano wako na Mungu kwa kuangalia uhusiano wako na mwenzi. Amani ya Bwana iwe nasi na atubariki tunaposonga mbele kwa sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunaenda kuona mara pa kuanzia, kwa sababu ile tulizungumza watu ambao tayari wako kwenye ndoa. Leo tunaenda kuangalia watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Ndio maana ni sehemu ya pili nasema changamoto katika ndoa. Na maana yake ni kwamba sio kwamba huyu binti na huyu mvulana eti wana changamoto maana hawana ndoa, ila maana yake ni kwamba wanawezaje kuepuka hiyo changamoto. Hizo zote zinaanzaga hapa anapotaka kuoa na anapotaka kuolewa. Na naomba usikize vizuri ili usidhani ya kwamba wewe utaruka changamoto hizo, ni kwa kuzingatia hatua hii. Ninarudi, wale ambao hawajaoa na kuolewa, hili ni somo muhimu sana kulizingatia. Na kesho nitakuwa na sehemu fulani muhimu sana ambayo inaanzia hapa. Biblia imetoa msaada, na naomba usikize vizuri kabisa, kwa sababu kuoa hakujabuniwa na mwanadamu, kuolewa hakujabuniwa na mwanadamu. Hapana, ni mpango wa nani? Wa Mungu. Sio mpango wa baba na mama, sio mpango wa jamii yetu ya hapa Mwanza, ya kwetu Tanzania, wala sio mpango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala serikali yoyote. Kuoa na kuolewa ni mpango wa Mungu. Na ndio maana wale wanaotembea na habari ya transgender, anabadilisha anakuwa na jinsia zote mbili, jinsi zote mbili, ama mwingine anabadilisha inakuwa jinsi hii, mwingine anabadilisha anakuwa jinsi hii. Biolojia haijawahi hata kidogo. Hata wangetumia madawa wakajidunga sindano ili anaonekana ana mwili kama wa kike, anaonekana ana mwili kama wa kiume, ana misuli, hakuna kitu hicho. Ni ubabaishaji tu, kama kupiga rangi kwenye ukuta. Biolojia haina mzaa, haina. Kama nakumbuka wakati wa Kionda Net Event, Daktari Esperance katika masomo ya kwanza alielezea alipokuwa anaingia kwenye ile seli mpaka anaingia kwenye tishu, anasonga mpaka kwenye organ. Akaeleza hata mwanamume akinyanyua vyuma akafanyaje akajaa, bado ukiangalia mwili wake viungo vyake vyote utakuta ni vya kike. Sasa unashughulikiwa na hamira kwenye mkate. Kwa hiyo kuoa na kuolewa ni mpango wa nani? Kama ni mpango, maana yake ameuwekea utaratibu. Hii inataka usiingie kwenye ndoa kwa mpango na mila za desturi ya makabila yetu. Utatoa machozi kabisa. Ikiwa kupenda mke hatuambiwi tuige baba zetu, ikiwa kutii mme hatuambiwi tutii mama yangu alivyokuwa natii baba yangu, inakuwaje kwenye kuoa ibaki mpango wa watu? Hapana, hapana. Kwa hiyo Mungu atujalie. Unaikabili vipi changamoto katika mahusiano? Inaanzia hapa. Na wote ambao hawajaoa na kuolewa, mna upendeleo mkubwa wa kufahamu namna ya kushinda changamoto katika mahusiano leo. Jambo la kwanza ambalo unapaswa ujue, ndoa ni mpango wa nani? Na kama ni mpango wa Mungu, kuoa unayemwoa, kuolewa anayekuoa, lazima anayehusika anapaswa kuwa nani? Ila ukisema sikuhitaji kwenye mpango wangu wa kuolewa na mpango wangu wa kuoa, Mungu anaheshimu maamuzi yetu. Unaniambia pastor, kwa nini anaheshimu? Si angeingilia kati. Sikiliza, ukinunua sumu ya panya ukaweka kikombe cha maji ukaiweka muro ukaikoroga na ukasema, Mungu kama upo naomba hiki kikombe chenye sumu ya panya nisinywe, alafu chukua, panua mdomo, mimina, uje uniulize kama haikwenda. Yaani mtu anaamua kukoroga sumu alafu anasema Mungu ingilia kati. Ha? Anaingilia kati kama tu haujui hii ni sumu. Wewe unachukua sumu kabisa, unanunua, unaiweka hapa, alafu unasema Mungu ingilia kati. Yeyote anayejua utaratibu kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, alafu anaamua anafumba nini? Alafu anasema Mungu ingilia nini? Anasema wewe yakoroge tu alafu yanywe. Kwa hivyo hii ndio faida ambayo Mungu anataka tujue. Fungua pamoja nami katika Mithali. Soma pamoja nami katika ile Mithali, ile sura ya 19 halafu mstari wa 14. Uangalie kwamba mke ama mme ni vizuri ujue hatuwapati kutoka kwa wazazi. Sikiliza vizuri, hatuwapati kutoka kwa wazazi. Mithali 19 mstari wa 14. Hebu soma hapa.
Anasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye.
Naam. Yaani nyumba na mali, baba anaweza au mama, hii nampatia nyumba yangu ya kule nani, nampatia kijana wangu huyu, ile mifugo yangu ninampatia huyu binti yangu. Na nyumba na mali ni mtu ni urithi anaweza kupata kutoka kwa nani? Kwa Nimesikia kama unasema kwa Bwana. Hebu soma tena.
Anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye.
Huo ni urithi ambao mtu anapata kwa wazazi.
Bali mke mwenye busara,
mke mwenye hekima
mtu hupewa na Bwana.
Lazima ampokee kutoka kwa nani?
Bwana.
Hajasema si kila mke mtu anapokea kutoka kwa Bwana, amesema mke mwenye busara. Kwa lugha nyingine, mume mwenye busara lazima pia umpokee kutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Siku moja nikasikia mtu anasema, wewe nenda tu. Wanawake ni wengi, taua mwingine. Nani alikwambia ni wengi? Kwa hiyo akakwambia hao walio wengi ni wa kwako. Wanawake ni wengi na wanaume zao. Hivi hata wakikwambia wewe Mwanza hii nzima, hao wanawake wote wa Mwanza ni wa kwako?
Ama ukasema nataka niolewe na wanaume wote wa Mwanza. Wanaume wote wa Mwanza ni wa kwako. Sasa mke anasema wanaume ni wengi, tapata mwingine. Sio wa kwako. Zingatia tulikotokea masomo yaliyopita. Mke ama mume mwenye busara anapatikana kwa nani? Na amesema wazi kabisa, hapatikani kwa baba, hapatikani kwa mama, hapatikani kwa bibi, hapatikani kwa babu. Na kazi yao wana nini? Ukipata wazazi wacha Mungu watakushauri, wamekufundisha ujue Mungu ndiye anatoaga mke, anatoa mume. Ukishaelewa hivyo na unajua wale wanaopatikana kwa Bwana bei yao sio ndogo. Mithali sura ya 31 na mstari wa 10. Hebu soma Mithali 31 na mstari wa 10. Soma.
31:10.
Anasema
mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Mwema huyo ni nani anaweza kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Bei yake, kilo zake zinapita kima cha marijani. Marijani ni rubies, ni precious stones, ni madini ya thamani ya ruby. Kama kuyatafsiri leo anasema yani thamani yake inapita thamani ya madini ya thamani. Kwa hiyo unajua mtu aliye mwema, mwanaume au mwanamke, tabia yake ni ya thamani sana. Sio kuonyesha kwamba yeye ana kilo 100, yeye ana kilo 20, hamaanishi hivyo. Amesema ile tabia aliyo nayo, ule wema, tabia ya wema, maana wema ni tabia ya Mungu, the goodness of God, wema wa Mungu ndio anayotaja kwa Kiswahili wema. Sehemu nyingine unasikia neno fadhili, lakini ile tabia ambayo ndiyo ina package yote, utakatifu unatoka hapo, upendo unatoka hapo, kila kitu. Yani unaposikia wema wa Mungu, the goodness of God, ndio unasikia Bwana ni mwema wakati wote. Na anasema hiyo ndio tabia yake. Anasema tabia ya mke ama ya mume ambayo ni hiyo njema, huwezi linganisha na kingine chochote. Haleluya! Aliye mwema. Hilo ni jambo la kwanza. Mke mwema anapatikana kwa Mungu na thamani yake haina linganisho na chochote katika dunia hii. Jambo la pili, huyu mke mwema ama mume mwema hapatikani kwa dharura. Wewe ukatembea ukajikwaa ukasema nimejikwaa, kumbe ndio wewe. Katika Amos 3 mstari wa 3 anasemaje? Haiji tu hivi. Amos 3 na mstari wa 3 kuna kanuni moja inazungumzwa pale ambayo inatumika mpaka kwa mtu yeyote. Sikiliza vizuri.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa Neno kutembea inaitwa kwa Kiebrania yalak.
wamepatana.
Yalak ndo naliona Enoch akatembea na Mungu. Unaona Nuhu alitembea na Mungu. Yaani kutembea, maana ile kutembea unayosikia ambao watu wanazungumza, jana niliuliza swali hapa hivi, kumachi na kucheza kukoje? Ile kutembea ndio ina maana ya kumachi, ina maana ya, yani ina maana kama ni mke na mume kwamba wanawezaje kutembea pamoja, yani wako namna hii. Kama wanakimbia wote wako site hii wanakimbia. Na hiyo inamaanisha nini? Hilo neno yalak ina maana ya kwamba kumaisha wanaokubaliana kutembea, na maana yake wanaendana pamoja. Nia ya huyu ni nia ya huyu. Anasema wanawezaje kuwa hivyo isipokuwa wamepatana? Lile neno wamepatana ni yaad, ambayo inamaanisha to engage. Kwa hiyo kama ukichukua ile baskeli ile baskeli ukachukua mnyororo ukaweka, unapoweka mnyororo ndipo ule mnyororo unapofanya hivi una engage ule mnyororo, maana yake unauingiza kwenye sehemu inayopaswa. Ukiingia tu unaona nguvu inakuendesha baskeli. Na hata kama ni gari unasikia kama inaunguruma na ameweka parking, akishaingiza gia amesema ameengage. Na hilo ndio neno unaona tumia kwa Kiingereza engagement, yani uchumba ama betrothed, maana yake kuchumbiana. Kwa hiyo anasema hawawezi kumachi pamoja isipokuwa wameengage.
Na hiki ni nini sasa hapa anachoeleza? Hawawezi kuishi pamoja, wamekubaliana. Meet, assemble, engage, betrothed. Yaani wamekubaliana wote kwa pamoja kwamba tutatembea namna hii. Maana yake ni hivi, ukihitaji mke mwema lazima wewe unayetaka mwema uwe mwema. Umeelewa mtu wa Mungu? Kinachofanya upate mwema ni tabia yako ya wema ulio. Sasa pasa, unajuaje huyu ni mwema kama mimi? Dada amefurahi sana, amecheka. Maana watu wanasema pasa alikuwaga mtu wa Mungu, sijui watu wanabadilika. Unajuaje huyu ni mwema kama wewe? Yesu alizungumza neno moja akasema, mwanafunzi ampiti nani? Ina maana mwanafunzi akifaulu vizuri atalingana na mwalimu wake. Sikiliza, unaposema huyu mke nimepewa na Bwana, Bwana anatupatiaje? Ameeleza kwenye Yohana 17 mstari ule wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Akaingia kwenye Zaburi 119 na ule mstari wa 165 anasema neno lako ni na nguvu na mwanga wa njia. Alafu akasema Zaburi 119 na ule mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno ni taa inamulika njia. Yaani neno ndio linabagua, neno linafanya hivi, ondoa huyu, kubali huyu hapa. Ina maana kama kiwango chako cha kuelewa neno la Bwana na kuliishi neno ndio itakalo kutawanyia, linamweka huyu hapa, linamtoa huyu. Ina maana vigezo vyako unavyotumia vitakuwa neno la Mungu. Ukitumia neno la Mungu, maana yake aliyekupatia ni Mungu. Sasa unajuaje hapa ni Bwana? Ndio hiyo kwamba jinsi ulivyo na uhusiano wako na Mungu ndicho kiwango utakachotumia kutafuta mwenzi. Na ngoja tu kidogo utakuja kuelewa kwa nini yote haya pasta yanahitajika. Ni kwa sababu kubwa ngapi? Mbili. Moja, mwenzi, unapotafuta mwenzi ni kwa ajili ya utambulisho wako na mwisho wako. For your identity and your destiny. Ambao usikilize vizuri hapa. Kwa sababu ukiolewa na huyu mvulana akawa mume wako ni kwa identity yako. Yaani huyu ndio wewe na wewe ndio yeye. Akiwa mwizi, mwizi mwenzako. Akiwa muhuni, muhuni mwenzangu. Sasa wanasema nini? Na ndio maana niwape ushahidi huu. Ukiwa na mume wako akafaulu kwenye biashara, akafaulu sijui kwenye nini, pengine akateuliwa, akawa mkuu wa wilaya, akawa mkuu wa mkoa, mke anafurahi ama afurahi kama wanaishi vizuri? Ikatokea mume ameugua, amelazwa hospitalini, amepata ajali, mke naye anaumia ama haumii? Huyu ni utambulisho wako. Ni yani unaposema unaitwa nani? Naitwa fulani. Ndio maana nasema huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Identity. Kwa hiyo ina maana unatafuta mnayefanana naye. Ndio maana Biblia inaeleza kwenye Mwanzo, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na wa kufanana naye vipi? Huyu anayefanana yeye, huyu anayetoa mwanamke huyu ameumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ina maana wewe mvulana, wewe msichana, ili upate mke mwema na mume mwema, lazima uwe na sura na mfano wa nani? Kama hiyo hakuna, hakuna mwenye akili ya kutafuta na kubagua apate huyu mvulana ni mzuri, huyu msichana ni mzuri. Bila Mungu hakuna mwenye akili. Angalia jamii tunayoishi, watu wangelikuwa ni akili za shule, wale ambao wanaitwa profesa wangelikuwa wana ndoa nzuri sana, lakini nenda uangalie walio wengi wao wanalia.
Akili ya darasani haitasaidia. Ndoa haijui una nyota ngapi. Hiyo habari ya nyota kwenye mabega hapa, nenda kupigia saruti kwenye paredi na askari wenzako. Huwezi kwenda nyumbani eti mke naye anasimama ndio afande. Yaani unajua ukienda kwenye miji yao hata kama ana nyota hakuna chochote. Ni sana mtoto. Mtoto anapita hapa unasikia wale makopro wana ndio afande. Na mtoto anashangaa. Yeye ndo anakimbilia kabisa mpaka anaanguka kwenye majoo yake. Watu wengine wote wasema na mtoto wake. Mtoto hajui una vazi la aina gani. Wala mke ama mme hajui wewe sijui ni nani jeshini. Na uwezi ukaingia kwenye ndoa yako na kuleta habari za umeja. Ule umeja kutana huko kwa kazini kwenu. Nimekutana mimi na mtu ambaye ana cheo jeshini na ananipigia simu. Na huyo ni mtu ni Mkristo wa dhehebu fulani. Anazungumza na mimi analia vile anavyosumbuana na mke wake hapa Tanzania hapa. Na sijui alipata wapi simu yangu sijui. Lakini ananiambia pastor nalia. Anamkuta mama amehamia kikazi mara fulani, mke ni mjamzito. Kumuuliza anaeleza shetani alinipitia. Sijui alimpitia wapi, sokoni, asiweze kujua. Baadaye ile mimba ikaja ikaharibika yenyewe. Hajakaa sawa kule, mume amehamia kwingine, mke akahamia kwingine tena bila kumwambia mume wake. Mume anaumia, anateseka, lakini ana nyota kadhaa. Unafikiri ingekuwa jeshini anaumia hivi? Aumizwe na askari hivyo chini yake? Ni kwa vile hamjui zile kuta za kwenye chumba zilivyostiri mambo mengi. Niliwaambia jaza, ndio maana watu wameisha kusema nani kama baba, nani kama mama. Maana humo ndani joto ni kali. Hakuna anayesema nani kama mme, nani kama mke. Kwa hiyo wameamua kusijisifia waume za mama zao. Walio na mama wanajisifia wake za baba zao, nani kama mama? Kumbe huyo ni mke wa baba yake. Baba yake naye anasema nani kama mama, sio huyu. Failure katika ndoa. Kwa hivyo hilo ni jambo la ngapi? Jambo la kwanza ni kwamba ni kwa ajili ya utambulisho wako, ni kwa ajili ya mwisho yako, your destiny. Ukiwa na mume ama mke ambaye hana mpango na mbingu, mwisho wako una uchungu sana. It is for your destiny, it is for your identity. Maana ndio utakayejitambulisha naye sasa mpaka ajapo Kristo ama mpaka mmoja alale, na ni kwa ajili ya mwisho wako. Ngoja niwaambie kitu cha pekee, ni kwenye ndoa tu ndipo unaishi na mtu huyo miaka mingi kuliko yeyote. Mzazi unaishi naye maisha ya utoto miaka 0 mpaka ile miaka 18 ndio bado anasema ni mtoto yuko kwa mzazi. Lakini ukiwa kwenye ndoa, ukiolewa miaka 18, miaka 19, miaka 20, miaka 25, ukiangalia mkaishi miaka 70, chukua 70 toa ile miaka 18 ya kwanza, ama toa ile miaka 25, kwenye 70 unapata mingapi? 0 toa 5, tumekopa moja kule. Ikawa 10. Haya 10 toa 5 ni ngapi? Haya kule tukabaki na 6. Aha, 6 toa 2, 4. Kwa hiyo umeishi na mume miaka 40 ngapi? Mtu asikudanganye, unaishi na wazazi muda mchache mno. Usifanye mzaha unapochagua kuoa na kuolewa, maana utaishi naye miaka mingi kuliko ulivyoishi na wazazi. Jambo la pili, wale wazazi uliishi nao ukiwa mtoto, ulilala nao tu ukiwa mdogo. Ulipojitambua ukalala chumba kingine. Ni afadhali ukikosana hata na baba na mama, utaenda chumbani kwako ukalale. Lakini umekosana mke na mume na ni chumbani huko huko ndio unakwenda kulala. Hivi unafikiri watu kwa nini wanaamua kuchukua vyumba vingine? Yaani mke anakaa kule, mwanaume anakaa huko. Wewe umewahi kukosana na nyoka akaingia kwenye ile shimo, halafu na wewe nao ukaenda humo humo. Kwa hiyo Mke na mume mkipishana sio kitu cha kawaida, kwa sababu anakokwenda kulala ndiko nao naenda kufanyaje? Kwa hiyo usifanye mzaha. Mahusiano kati yako na mume, kati yako na mke ni ya muda mrefu kuliko uhusiano wowote chini ya jua. Watoto wale ni wapangaji, bado wanatafuta tafuta. Wakishapata mabawa wataenda kwao. Kila mtu ataoa, mwingine ataolewa, ataenda kivyao. Mtabaki kama mlivyoanzisha maisha. Na ndio maana wale wazazi ambao wakishapata watoto wanawafanya wenzi kuwa namba 2. Baada ya muda hao watoto wanafanyaje? Na utawafahamu wale wazazi ambao walihamisha upendo wao kwa wenzi wakapeleka kwa watoto. Wako tayari kuzurura kwa watoto wakiwa peke yao na sio kwa wenzi wao. Kwa hivyo usifanye mzaha. Huu ni utambulisho wako, ni kama NIDA. Ni NIDA yako, ndio ya uraia. Mwenzi na mke, hiyo ni kadi ya uraia, identity card yako. Yaani ndio taswira yako, duplicate yako, ndio iliyodurufiwa. Yaani huyu ndio wewe na wewe ndio huyu. Kwa hiyo usifanye mzaha kwenye hicho. Na ndio maana nikisikia mwanaume anatukana mke wake, shenzi wewe, huna akili. Ambaye hana akili ni huyu mwanaume. Kwa sababu yeye angelikuwa na akili asingechukua ambaye hana nini. Kama umekuta mume wako ndio hivyo, ni muhuni, nenda pole kabla hujauzika sana. Pengine mlianza uhuni naye, ila wewe umeshapona, umeshatoka ICU, uko kwenye hodi la kawaida. Mwenzako bado anakula kwa mrija. Ingawa kuna mtu kujifunza tabia mwenyewe akaacha maadili zinatokea, lakini kabla hujajiondoa kabisa, pengine ni makosa uliyoyafanya kwenye hatua ya kuingia kwenye ndoa. Haukuenda maili kadhaa, huenda tabia haikuwa juu, na hivyo vigezo vya kuchuja vikawa vile Yesu alivyovisema kwenye Mathayo kwamba waandishi na Mafarisayo wanachujio linameza, linachuja mbu na linameza ngamia. Hilo chujio ni la ajabu. Mimi nitazamia lichuje ngamia wasiingie, alafu mbu ndio kakuna wadogo na waweza wakapenya. Lakini chujio la waandishi na Mafarisayo lenyewe linazuia mbu, ngamia wanafanyaje? Lakini Yesu alizungumza ile chujio ni la ajabu. Kwa hiyo usipokuwa na Kristo utajikuta unachuja mbu au unameza nini? Tafsiri ya Yesu ni kwamba mambo ya msingi ambayo ulipaswa uyaruhusu yaingie, hayo ndio unayapeleka nje, alafu yale mabovu ndio unaruhusu maisha. Usipokuwa na Yesu, msichana unayefikiri ni wa pekee, unashangaa chujio lako linaruhusu, linaingiza mguu, linaingiza mwanya. Linaingiza mwanya, linaingiza makalio. Unajua ukiwa na chujio la waandishi na Mafarisayo utashiba makalio kweli. Makalio naye anatoaga hela. Ngoja tuache kwanza. Kwa hivyo mwema tabia, tabia peke yake. Hivyo hapa ndipo unaona kinachoendelea. Kitu cha msingi kinachowekwa wazi ndio hiyo ya kwamba ndiye pekee atakaye fanana na wewe. Na ndio maana watu wakiishi pamoja wanafanana. Kama wali mmoja alikuwaga ni mchoyo, unashangaa wote wanajifunza kuwa wachoyo. Akibisha hodi mtu wanazima moto jikoni. Yaani ni kitu cha muhimu sana kuelewa. Mmoja alikuwa na manunguniko, mwingine manunguniko, wote wanakuwa manunguniko, wananungunikiaga kila kitu. Mvua ikinyesha wananungunika, jua likiwaka wananungunika, ikiwa hivyo wananungunika. Yaani wote wananungunika tu, wananungunikiaga watu tu, wananukiaga watu. Mnajikuta mnafanana, mnafanana hivyo hivyo. Sio tu sura ambayo wakati fulani tunafanana. Na ngoja niwaambie, nilishangaa, nilikutana na rafiki yangu mmoja nikiwa mchungaji Mkendo, alipata shida ya figo ya muda mrefu, akakaa kwenye dialysis kwa muda mrefu. Alinisimulia mwaka huu nilikuwa makambi mahali fulani, ndipo aligundua siri, akasema ile kutransplant figo, kutoa figo kumpatia yeye, madaktari walimwambia hivi, Figo ina machi kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, yani hata inachukua muda mfupi sana na havipati shida ikiwa inatoka kwa mwenzi mnayeishi naye vizuri. Unajua mimi nilishangaa, akaniambia pastor, madaktari wana vitu vya ushahidi vya kuwawezesha kujua kuna Mungu kuliko msivyofikiri. Aliniambia hivyo. Ndipo inakuja sasa figo ya ndugu yako ama ya nani. Lakini alisema kama mke na mume wanaishi vizuri, figo yake ni kama unapachika tu inakotaka kwenda. Sasa huyu anayesema nani kama mama atapata hiyo figo? Atapata hiyo figo. Figo ikifika sema umenipachika kwa mgeni huyu. Inaruka. Vijana wanasema inadunda. Kwa hivyo hicho ndicho kinachoelezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni uhusiano wako kwa muda mrefu. Sasa ni nini kinafanyika? Kwa kuwa ni Mungu ndiye anayetoa, na ni kwa ajili ya utambulisho na miisho yako, na utakaa naye milele yako ya ulimwengu huu. Ina maana ya kwamba katika ujumla wote inahitaji uipatie uzito wote hatua hii. Moja, mbili, utaupatia tu uzito hatua hii ikiwa una Mungu. Usipokuwa na Mungu hautaweza. Utadhani umeweka uzito, kumbe hujaweka uzito. Na sasa nataka niwaletee mfano katika Biblia. Naomba usikize vizuri uhusika wa wazazi, uhusika wa washenga, uhusika wa wasichana na wavulana. Hiki ni kisa kilichowekwa vizuri. Utakapopata muda nenda usome mwenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo 24. Naomba ufungue pale msomaji, nitumie muda mfupi kueleza kitu hiki hapa. Katika Mwanzo 24, soma ule mstari wa kwanza usikie. Soma. Hapa ni kuoa kwa Isaka anapomuoa Rebeka. Hapa kuna, ikiwa wewe ni kijana, kuna mambo mengi unataka ujifunze. Naomba ukae muda mzuri usikilize kisa hiki. Hebu soma Mwanzo 24 mstari wa kwanza.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi,
Mzee mwenye miaka mingi,
na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
vitu vyote.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mstari wa pili,
Mstari wa ngapi huo? Nimesema wa kwanza tu kwanza. Wakati Ibrahimu anatuma, ana ajenda ya kijana wake kuoa, alikuwa na umri wa miaka. Mimi nikafuatilia, wewe andika tutayasoma. Nikafuatilia ya kwamba Ibrahimu alimzaa Isaka akiwa na miaka 100. Hiyo ni Mwanzo 21 mstari wa 5. Alikuwa na miaka 100 Ibrahimu wakati Isaka anazaliwa. Nikaenda Mwanzo 25 mstari wa 20, wakati Isaka anaoa, Isaka alikuwa na miaka 40. Kwa hiyo ina maana Mwanzo 24 mstari wa kwanza, Ibrahimu alipokuwa anamruhusu Eliezeri yule mshenga, yule mtumishi wake mwaminifu, aende kwa ajili ya binti wa kijana wake, alikuwa na miaka 140. Halafu Biblia inaeleza hivi, Ibrahimu alikaa na Isaka na mkwe, yani Rebeka, muda wa miaka 35. Maana Ibrahimu alikufa akiwa na miaka 175. Na waliishi kwenye ile hema kwa mujibu wa Ibrania sura ile ya 11 mstari wa 9. Ibrahimu alikaa katika ile hema na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo walikaa kwenye lile boma miaka 35 na mkamwana wake. Soma mstari wa pili sasa, Mwanzo sura ile ya 24. Sikiliza.
anasema Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu.
Ndio. Akamwambiaje? Ndio. Weka mkono wako chini ya paja langu. Hili ni kiapo cha wakati ule, kiapo muhimu mno. Akasemaje? Malizia mstari wa pili.
Fungu la 3.
Komea hapo kwanza, nenda mstari wa 9. Weka mkono kwenye paja langu, kwenye uvungu wa paja.
Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake,
Chini ya paja la Ibrahimu,
akamwapia katika neno hilo.
Akaapa. Hapo usikilize vizuri. Leo hicho tungekileta leo ni ile unayoona mtu anakifika mahakamani anapewa Biblia, alafu ananyanyua juu, utakayoyasema yote ni nini? Ni kweli. Ingawa wanadamu wengi hawajui anachokifanya. Mwingine anasema ni kweli, wakati mmoja anasema kabisa anayosema hapa ni uongo, lakini ameshika Biblia. Yule anayeamini katika Qur'ani ameshika Qur'ani, lakini anasema uongo. Lakini makusudi kiapo, yani Ibrahimu alitaka Eliazari aape mambo yafuatayo. Naomba usikize vizuri. Apa Ibrahimu na nani Eliazari, apa. Kwa hiyo ilikuwa ni kiapo cha nini? Kuhusu nini? Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani.
Anasema aha, ndio ndio, hapa hautamletea kijana wangu mke katika makabila ya Kanaani. Hapa sikiliza, mzazi yeyote aliyoko hapa, sikiliza. Nenda mstari wa 6. Kingine anaapa nini?
Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko.
Kama mimi nitakufa, usijaribu kumrudisha mtoto wangu kule Uru wa Kalidayo, kwa sababu Mungu alinitoa kule akaniapia nchi hii na akasema kuna uzao unakuja ambao mataifa yatabarikiwa. Nikaambiwa hapa ndipo nitakaa. Alimwambia ape kwa mambo mangapi? Moja, hautaruhusu kijana wangu aoe makabila ya hapa Kanaani. Na unajua sifa makabila ya Kanaani walikuwa wa ibada ya sanamu. Hautafanya hivyo. Jambo la pili, Eliazari, usije ukajaribiwa ukamrudisha mwanangu Mesopotamia. Na wazazi wote walioko hapa, sisi wazazi wengi walioko hapa wanashabikiaga mahari. Uzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaji. Yaani ushauri wao kwa watoto ni mwenye nini? Mwenye hela milioni 5, ng'ombe 18, hiki na kile. Anasema kijana wangu, binti yangu anapendwa. Nini? Hela. Inabaki wewe kijana, wewe mwenyewe wa kike na wa kiume. Kama unakubali uende mnadani wakupige bei, ngoja wakupige bei. Naona kama umekuwa nguo za sokoni. Sawa? Unajua wakati fulani uzalishaji mkubwa ambao watu hawauoni. Umekuwa bidhaa. Ibrahimu ana ajenda, usisahau. Alijua kijana wake akioa mpagani na ama akarudishwa kule ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Lakini kuoa pia hapa ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Ndio maana Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 1 hadi wa 4 anasema usimchukue binti yako ukawaosa makabila ya nchi hii, wala kijana wako wa kiume asoe hapa. Kwa nini? Mstari wa 4 akasema atambadilisha moyo waabudu sanamu. Ina maana hivi, wazazi wote mlioko hapa, kama mna ushauri wowote mzuri kwa watoto wenu wa kike na wa kiume, waleteeni mapenzi ya Mungu. Ubaguzi wenu wa kwanza ni yule ambaye atakuwa ni utambulisho wako na miisho yako, maana wewe ni msafiri na mpitaji. Una ajenda ya nani? Angalia wewe, kama ulitaka mtu mchapa hivi na kile, mapenzi ya Bwana hakuna. Mimi huwa nashangaa vijana, unashangaa, oh, unajua mke wangu hata hawezi kufanya uinjilisti, yaani natamani sana kuwa mwinjilisti. Wakati unatafuta mchumba, unatafuta mwinjilisti kwani? Unajua tuache mzaa. Wakati unatafuta mchumba ulitafuta mwinjilisti. Saa hii unasema unajua hata huyu mama, hata huyu mwanaume wangu naye, mara unasema naye zaka arudishi. Wakati unatafuta wa kuolewa na yeye, ulikuwa unatafuta anayefanya mapenzi ya Mungu. Uliwahi kumuuliza mwenzangu matoleo yako ya zaka na sadaka yakoje? Uliwahi kujadiliana naye hilo? Leo unataka eti unajua tukilima pamba kwenye kutoaji wa zaka anakuwa mchungu hatoi. Wakati unachumbia au unachumbiwa, ulifuatilia hilo?
Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo naangalia wazazi wote, na mara nyingi wanaanzaje? Msukuma wa kwetu. Unataka kuniambia Wasukuma ndio watakaoingia mbinguni peke yao? Eh? Ninawauliza hivi, wale wazazi wanaokomaa na kabila lazima awe Mjita bwana, mke ni Mjita. Wakati huyo huyo akisimama hapa na Biblia, kisha nikaona kila taifa, kila kabila, kila lugha, kila jamaa wameketi na mwana kondoo kwenye bahari ya kioo. Huyo ni mzee wa mji huyo. Akishatoka hapo, mwanangu, mchumba umempata wapi? Yaani nimempata kule Tanga. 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 Unaweza, kwani kuna nini? Kote huko. Mimi nilikuwa nataka kufikiri mzazi angeuliza hivi, mwanangu, umejuaje ya kwamba ni mcha Mungu? Maana ni mbali kule Tanga. Nisaidie ulivyofanya mpaka ukaelewa. Maana ungeniambia ni hapa Kiseke, ningejua umepata muda mwingi wa kuchunguza. Kama ni Tanga, umefahamuje anaweza kuchukua utambulisho wako na mwisho wako? Lakini kumbe yeye akisema Tanga anamaanisha kwa nini usiishie hapo Usukumani? Na ndio maana wazazi wa namna hiyo mtakuwa umepoteza watoto. Wasaidieni vijana wenu wazingatie vipaumbele vya kimbingu. Wewe kijana wa kike na wa kiume, ukiona mzazi yeye anakufa na kabila lake, wakati mbingu zinahangaika na utambulisho na mwisho wako, umsikilize kama usikii. Kwa sababu anayeoa ni wewe na anayeolewa ni wewe. Ndoa itakapokuwakia ndani, atakayewaka ni wewe na huyo mliye. Kwa hivyo akamwapisha. Ina maana swala la kuoa na kuolewa ni swala la kukiri mbele za nani? Sitapiga hatua moja bila ukubali wa mbingu. Ndicho anachofanya Ibrahimu na Eliezeri. Watoto vijana mlioko hapa, ukiapa kwa Bwana katika kuoa na kuolewa kwangu sitapiga hatua yoyote bila ukubali wako. Ukaapa mbele za Bwana, nitafata neno lako kwenye kuoa na kuolewa. Uwe na hakika Bwana ataongoza hatua zako. Jambo la pili, nenda uone mtihani aliotoa Eliezeri wakati anaenda, ameshafika nchi ya Mesopotamia. Soma mstari wa 12 hadi mstari wa 20. Soma usikie.
Naye akasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu,
Akasema, alipofika kule akaenda kwenye site ambao wakina dada wanakuja kuteka maji, lakini kabla hajajitokeza akaomba, Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, aha,
na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo,
naomba unifanikishe safari hii niliyotumwa na bwana wangu. Aha,
ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu.
Ndio.
13.
13.
Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
Niko karibu na kisima cha maji, Wanakuteka kuteka maji.
14.
14.
Basi na iwe hivi,
Na iwe hivyo. Ipi?
Yule msichana nitakayemwambia,
Msichana nitakayemwambiaje?
tua mtungi wako, na kuomba, ninywe, naye akasema unywe,
Naomba utue ndoo yako na kuomba ili unipatie maji ninywe kwenye maji hayo. Halafu yule msichana anasema kunywa baba, nakupa.
nami nitawanywesha na ngamia zako pia.
Halafu akasema sio tu wewe utakunywa, tanywesha na nani?
Ngamia.
Na ngamia.
Basi huyu nawe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Huyu ndiye awe ambaye umemchagulia mtumishi wako Isaka. Naomba usikize vizuri. Mumerore mtihani? Mumerore mtihani? Naomba wasichana wawili waje hapa. Safi. Alafu mnafanana. Sasa sikiliza. Hivi sogea tu kidogo hapa. Na wewe sogea. Hivi huyu Eliezeri anaomba nini? Anasema msichana nitakayemwambia naomba nini? Naomba maji ninywe. Ina maana tua mtungi, anamwambia Naomba tafadhali utue mtungi na kuomba unipe maji ninywe. Maana yake alikuwa amekaa site ambayo tayari wanakuteka maji wameshateka, wako njiani wanaenda wapi? Nyumbani. Kwa hiyo alikaa site hiyo, sio kwenye kisima, nje. Halafu nikimwambia naomba maji, alafu na yeye akatua nini? Alafu akaniambia sio tu wewe nitakupa, nitanywesha na ngamia. Unaona hizo sifa ngapi? Sifa ya kwanza, sikiliza vizuri. Mimi wanajiuliza, nyinyi mmewahi kusikia na ninyi mtu anaotesha maharage anatafuta mchumba. Harage moja, la pili, la tatu, alafu anasema jina lako unaitwa nani? Elizabeth. Akaotesha harage akaliita Elizabeth. Alafu wewe ni Glory. Akaotesha harage akaita nani? Glory. Kwenye udongo. Sasa hapa ni kwenye udongo hapa. Akaleta maji akamwagilia. Akaleta maji akamwagilia. Sasa ameweka Glory jina, aweke Elizabeth. Anawafahamu unajua. Amewapekua Kiseke, akachomoka na wangapi? Wawili. Sasa hapa akashindwa kujua vizuri. Sasa akasema, sasa Bwana, ninaotesha maharage, huyu ataitwa Elizabeth, alafu huyu ataitwa nani? Kwa hiyo lile harage litakaloanza kuota. Kwa hiyo hapo anatafuta nini? Anapima nini sasa hapo? Mbegu bora au? Yani watu ni ajabu sana. Eti hapo ananyunyizia maji kabisa Glory na Elizabeth. Na unajua factors ziko nyingi za mbegu kuota. Zingine zinatokana na nguvu yake ndani ya mbegu ilivyokomaa. Halafu ule udongo unaoweka wewe sio wa maabara. Una tofauti udongo ulio hapa na udongo ulio wapi? Hapa uwezo wa mbegu ndani yake na hii na hii ni tofauti. Na udongo ulioko hapa ni tofauti na wa wapi. Halafu wewe umejipanga eti unaomba harage la kwanza kuota. Lazima utakuwa unatafuta mbegu bora kwa ajili ya kilimo. Sicho hicho tufanye Eliazari. Eliazari alipima vitu vingapi? Moja, ukarimu. Nisikize vizuri, kwa sababu huyu ni mgeni, hawa hawamjui. Tuko sawa? Na anaomba nini? Maji. Katika nchi za Mashariki ya Kati ndio nasikia Yesu anasema, hata yule mwalimu mwanamke alimwambia, naomba maji ninywe. Kumpa mtu maji ilikuwa ni swala la ukarimu. Kwa hiyo Eliazari alikuwa anapima ukarimu wa wale wasichana. Sasa wewe unajuaje huyu msichana hapa Kiseke ni mkarimu? Moja, mbili, alikuwa anapima uwajibikaji, industrious. Kwa nini? Alikuwa na ngamia 10. Wewe umeomba maji, halafu binti mwenyewe ndio anasema nitakupa maji na nitanywesha na nini? Na wakati huo kisima ni cha kuvuta kwa kamba. Uweke kwenye ndoo, rudisha tena, vuta kwenye ndoo, rudisha tena, vuta, ubebe upeleke kwa ngamia. Na ngamia sio kama kuku. Ngamia anakunywa ndoo zaidi ya moja. Wewe hujaomba unyweshe ngamia, umeomba tu, naomba maji nifanyeje? Ina maana huyo binti alichokuwa anapima Eliazari, ikiwa huyu mwenye ngamia ana kiu, moja kwa moja ngamia nao wana. Kwa hivyo hakuna msichana mvivu anayeweza kuvuta maji kwenye kisima anyweshe ngamia ambao hajaulizwa. Alafu wewe unasema leo baba, sabato ya leo, msichana wa kwanza kusalimiana naye. Halafu bahati nzuri akaja bibi. Mwisho nasema hivi, Mungu uko serious? Salamu kwa Watanzania ni kitu cha kawaida. Unapima nini hapo? Una kitu gani unachopima? Kwa hivyo mtihani wa Eliazari ulikuwa unashughulikia tabia. Unasikia vizuri? Eliazari alichoomba Mungu amsaidie kufahamu Tabia ya huyo msichana, maana anajua bwana wake Isaka anayekuja tabia, na anahitajika binti mwenye tabia ya watu wanaokwenda wapi. Na utaifahamuje? Anakarimu wageni asiowajua na anajiongeza kwa kutumika, industrious, hard working person. Na hicho ndicho alichokifanya. Na unajua mimi nasikia leo kuna watu wanauza maswala wanaeleza, unajua jipitishe pitishe. Rebeka alijipitisha pitishe. Wewe umesahau methali ya Kiswahili, kibaya cha jiuza na kizuri cha fanyaje? Cha jiuza na kutembezwa. Ngoja niwaambie tabia. Yesu alisema nuru yenu iangaze, watu wayaone matendo yenu mema. Awe ni mvulana au ni msichana, tabia huwezi ifunika. Huwezi ifunika. Rebeka hakuwa wa kawaida. Tabia yake anaweza kukarimu wageni. Ni rahisi kumkarimu mtu unayemfahamu, ni bibi, ni shangazi, ni rafiki, mwimbaji mwenzangu, ni mshiriki mwenzangu, ni muumini mwenzangu. Lakini kukarimu mtu ambaye humjui kabisa kwa huduma ambazo unaweza kumpatia ya chakula, ya maji, na ukamfanya kama mtu unayemfahamu, hata kwenye ulimwengu wa sasa sio jambo dogo, ni tabia tu ya mcha Mungu. Pili, mtu ambaye ana juhudi za kuchapa kazi. Na ndio maana yule alisema huyu lazima, siwezi kumpelekea mtu mvivu. Hiki ndicho unakiona kinachofanyika. Tafsiri yake ni kwamba katika uchumba lenga tabia. Sura zetu zinabadilika. Hata mke wangu yuko hapa, huwa nikilinganisha ile ya harusi na ya sasa hivi kuna badiliko. Alikuwaga na tumbo lake vizuri, tumbo lake limeongezeka kidogo, kwa sababu ilikuwa ni kikapu cha kubeba watoto. Ndio hivyo. Simaanishi mwili hauna sehemu, ila kama ndio utabeba kilo, lazima uvuje damu kwenye pua, kwa sababu dunia inaweza ikafanya chochote na mwili huu, chochote. Lakini kama tabia, hivyo vingine vikija vina sehemu yake, kama tabia ndio ina uzito. Tabia ikishakuwa yenyewe upande wa Bwana, na usisahau ni mpaka uwe na Bwana ndio inawezekana. Kwa hiyo ile unaosikia watu wanasema jipendekeze, jifanyie hivi na vile, Rebeka alifanya hivyo wala hata hajui. Kwanza yule ni baba wa watu na yeye ana watoto. Kwa hivyo ukimwona hakuwa na mpango atanioa, ila alichofanya yeye ilikuwa ni huduma, anachapa kazi, ilikuwa ni tabia na ukarimu wake. Na wewe niwaambie, hata hapa kanisani unavyoona ile ya kusema hivi, ya kuchapa kazi, vijana tukafanye kambi, tunaenda mahala, tumeenda kwenye kambi la vijana mahala, kuna watu wanaangalia, kwaya imeenda mahala, kuna watu wanaangalia. Ni rahisi kusema kuna binti mahala fulani, kuna kijana yule namfahamu ni mwaminifu. Usifikiri unaonwa na watu wawili, kuna watu wameona dunia nzima. Na ndio maana tabia ikiwa vizuri, kwenye kile kitabu kinaeleza alipokuwa amemaliza tu kuomba, akaja Rebeka. Tena Biblia inasema alikuwa ni binti mzuri tena bikira. We Bwana wajali. Imewekwa pale sifa, alikuwa bikira. Tafsiri yake ni nini? Sio tu alikuwa mkarimu, sio tu alikuwa mchapakazi, alikuwa mwaminifu. Kesho itasonga mbele. Sehemu moja muhimu sana, alikuwa bikira. Usifikiri hapakuwepo na wavulana kule mkwao, walikuwepo tena wahuni. Na ndio ile nchi ambayo Mungu alimwambia toka katika nchi ya kwenu, walitoka Uru wa Kaldayo.
Walikuwepo wavulana wauni, walikuwepo wasichana wauni. Ndio maana unaona Eliezeri anamwambia Mungu, nisaidie kujua msichana mwaminifu, mwenye aliye mkarimu na ambaye ni mchapakazi, nisaidie. Na Biblia inaandika kabisa, alipomaliza tu akaja Rebeka, ana ndoo ya maji, halafu bikira. Na sasa angalia utendaji wake wa kazi, kwamba anaweza kunywesha ngamia msichana mwajibikaji. Usije ukaniambia unajuaje huyu ni mwajibikaji ama huyu ni mvivu anayelala masaa yote amelala kitandani, anajua tu kupaka mafuta. Unajuaje huyu kijana wa kiume ni mvivu? Kuna ambaye hana hela kwa sasa, kijana wa kiume, lakini ni mwajibikaji, mchapakazi, ana struggle. Na unaongea niwaambie kitu, siku sio nyingi, miaka ijayo lazima atabadilika yule kijana, kwa sababu ana roho ya kuchapa nini? Chapa kazi. Lakini kama anafunga renta tu, utafikiri anajenga nyumba ya lakini hakuna chochote. Watu wanafuga kuku, yeye anafuga tu ndevu. Sijasema ukanyoe, lakini kama zinakusaidia. Ukifuga kuku utakula mayai. Sasa sijajua ndevu unakula nini sasa, lakini utafuga ndevu na utafuga kuku, utachapa kazi katika maisha haya. Ndio maana asiyefanya kazi asifanye nini? Asile, kwa sababu maisha yanabebwa na kuwajibika. Huwezi kuwa Mkristo sahihi asiyechapa kazi. Kwa hiyo hata kama ni mvulana ni mchapa kazi, ni msichana ni mchapa nini? Sasa kama ni msichana anataka gari, msichana anataka hiki, lakini yeye hachapi kazi, inakuwaje? Wakiungana wanachapa kazi, maisha yao lazima yatabadilika, kwa sababu ni wana akili ya kuchapa kazi na wanajua hiyo ndio kanuni, sio ya kuleta irizi na kuotesha maharage. Wanajua maharage hayajui irizi. Ukifanya biashara ya duka wanachapa kazi, sio kwamba leta duka, leta mganga kwenye duka ili wateja waje. Hawana habari hizo. Wanajua fanya kazi siku ngapi? Siku 6. Kwa hiyo anachokuwa anafanya pale, alikuwa anapima tabia. Usikiacha kupima tabia, Elizabeth na Glory, utakuwa umepima kitu kingine. Tabia. Walikuwa mabikira. Ndio maana ukiona mchumba kijana yoyote anakuambia eti ni mchumba mpaka umeenda kutamsha nyumbani, alafu anasema tukutane kimwili, piga chini huyo mtu. Ni kashetani kadogo kenye ndevu. Ukipata mvulana analeta ajenda ya kushiriki tendo la ndoa na sio mme, usimwambie Mungu, si umsaidie. Mungu ameshakusaidia wewe, kimbia. Hako ni kauni. Halafu anakuambia nilikuwa nakujaribu, wewe ni shetani. Mnasikia Glory na Elizabeth? Kama una mchumba na mtu yeyote na ameonekana amekuwa makini, kama mende anayekaa chooni. Mimi wanashangaa mende wa choo cha shimo ni msafi anang'aa, lakini anakotoka. Kuna wavulana wengine wako makini, anakufukuzia Glory miezi 6 kabla mpaka anaingia kwenye darasa la ubatizo. Hajakwambia ajenda, anahudhuria, mwisho anabatizwa, anachambua vizuri mwongozo. Kumbe anakupigia mahesabu, anajua mpaka hivi baada ya miezi 6 umebatizwa ndiye anatokea. Wewe niwaambie kitu cha pekee, ukiwa mwaminifu hata angejijaradia kiasi gani, mbingu zitakusaidia. Na ndio maana ukisikia wavulana wanasema wasichana hapa Kiseke hapa, hawa mimi sioi, ujue alishasikia munafanya uhuni na wavulana wenzake. Kwa sababu hakuna mtu anayemwambia Glory, huyo hamna kitu. Kama sio yeye aliyehusika, ana rafiki zake waliofanyaje? Lakini hata kama ni Kiseke hapa, ni msichana mwaminifu, ni mvulana mwaminifu, wataelewa tu. Anaambia nani? Elizabeth, wewe umekosa kazi nini? Hamna kitu pale, hutaweza. Nini? Hamna kitu, mimi nakueleza. Na unafika unakutana naye namna hii, anakuangalia tu hivi. Sio kuruma kucha. Wewe unazungumza na mvulana unauma kucha, katakuzamisha akakauni.
Mnazungumza naye hivi, habari yako nzuri, jambo, tuangaliane hivi. Macho yanaongea sana, na ndio maana nyoka, nilienda mahala nilikuwa naenda baskeli nikiwa kule Musoma kule vijijini porini, nikajisikia kwenda haja ndogo. Sasa porini kama una mkojo mkali hauwezi kuangalia sana, ni baada ya shughuli ndipo unaanza kuobserve. Sasa nimeenda karibu na mti, nimepaki baskeli, nimekojoa karibu 80% ya mkojo. Ndipo akili inaniambia sasa angaza kidogo juu. Nikashangaa nyoka hapa kwa hapa. Kumbe yule nyoka, na nilipomuona naye akastuka. Hata nyoka huwa anaangalia, unamuona ama umuoni. Unajua hata akija nyoka hajachokozwa, anaweza aje kabisa apite vizuri, ana shida. Ila mkikutanisha macho anastuka. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi muangalie vizuri, sio tu tabia, angalia hata anapoleta agenda. Wavulana wa siku hizi wanaleta agenda ya uchumba, kumbe anataka kufanya wewe kuwa kachumbali, na anakuja na gia ya uchumba ili akulainishe. Baadaye akishaenda kwenu umetambulishana, kumbe yeye ni gia ya pili ya kulainisha. Mwisho anasema si utakuwa tu mke wangu hata hivyo, hata hivyo nimebaki miezi tu michache. Atakuliza huyu ni kahuni, kashetani kwenye masikio, kanakovaa tai, kanavaaga suti, kashetani nako kanavaa. Jiepushe na hako kashetani, na uzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Mungu awabariki Elizabeth na Glory na wasichana wote na wavulana katika safari yenu ya kukabili utambulisho wenu na miisho yenu. Na wavulana na wasichana, jioni ya leo kwa ombi ya pekee ambayo tutaomba jioni hii kwa ajili yenu, ambao Mungu awajalie bidii, awajalie ukarimu unaotoka moyoni. Rebeka alifanya vile, si kwamba huyu mtu atamlipa. Hata hivyo hakujua kama atakwenda kwao. Alikuwa anafanya huduma kwa sababu ni tabia yake. Maisha ya tabia ya Rebeka hayakufanyika hivyo ili apokee kitu chochote. Wageni hawakutambulika kufanya chochote kwa mtu. Kwa hivyo Rebeka kufanya ule ukarimu, akatumia muda na nguvu zake, na anajiongeza kwa ukarimu kwa ngamia, inaonyesha Rebeka alikuwa mcha Mungu. Lakini kingine kinachoeleza, yeye mwenyewe katika mwili wake alikuwa bikira. Ukisikia wavulana wanasema, "Hey, pastor, siku hizi hakuna bikira," ujue yeye ndiyo sio bikira. Huwezi ukasema Yesu hana vijana wa kiume na wa kike waaminifu. Yesu ana vijana wa kiume na wa kike waaminifu hata leo. Kwa hiyo wewe ukifikiri wewe sio mwaminifu, ni wewe mwenyewe. Lakini Yesu amekuwa na vijana hao karne kwa karne. Hata hapa Mwanza, hata hapa Kiseke, Yesu ana vijana waaminifu. Na ninyi waaminifu msikate tamaa kwa vyovyote vile, kwa sababu una Yesu. Na Yesu pekee yuko pamoja nawe. Vijana wa kike, vijana wa kiume, na ninyi wazazi ambao mna ushirika wa kuwasaidia na kuwaombea, na mnasema Yesu tusaidie. Kwa hivyo simameni jioni hii ya leo. Kukabili changamoto za mahusiano zinaanza na kujua. Na ninaomba leo kwa ajili ya pekee vijana ambao hawajaoa na kuolewa, wanaotamani Mungu awajalie. Ikiwa maisha mwako hata kama haukuwa vile, lakini umeelewa, unaweza ukatubu ukaanza na Mwokozi wako. Hata kama huko nyuma haukuwa hivyo, lakini unafanya hivyo, unafanya kiapo ya kwamba Yesu nisaidie niishi namna hivyo. Na kama ni vijana wako hapo, wako pia waaminifu pia wapo ambao wanatamani Mungu awajalie hivyo. Wote vijana hawa leo kuna fursa mbele yenu, na mchungaji Mvanga atakuja kuomba kwa ajili yetu. Tembeeni tu muje hapa. Tembeeni tu, tembeeni vijana ambao Yesu anataka maisha yenu yaliyosalia anayafahamu vizuri mno na atafanya. Wakati mwingine tabia yenu inapokuwa imara itaonekana tu wazi, hata kama huko nyuma haikuwa vile, lakini ukiamua kama unavyochukua hatua kuja mbele za Bwana leo na kwamba Yesu fanya hivyo maisha yangu ya ujana yaliyosalia, yeye atayasafisha, ataacha kila kitu na kufanya kuwa imara mbele ya safari yenu. Huo ni wito kwa ajili ya vijana jioni ya leo. Amekuwa na uaminifu kwa karne zote na anaweza kuwafanya hivyo. Karibuni jioni hii ya leo, na mchungaji ataomba kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu.
Kuikabili changamoto ya mahusiano inaanza na hatua hii. Jikabidhi kwa Yesu na Yesu atakutendea kile ambacho amewabariki tangu awali katika mahusiano ya ndoa. Pastor, karibu kwa ajili ya sala. Karibu sana.
Basi tuombe.
Asante. Yuko Pastor Barnabas ambaye ni mkurugenzi wetu na yuko Pastor Mvanga ambaye pia ataomba. Asante sana.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunaendelea kukutukuza na kukuinua katika semina hizi za mahusiano yenye uhusiano. Hakika Bwana unaonekana kwetu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Asante kwa sababu unavyoendelea kumtumia mtumishi wako Mchungaji Semba. Asante kwa semina za leo ambazo zimegusa vijana wetu wa kiume na wa kike, na sasa wako mbele zako, wamekuja kusalimisha maisha yao kwako. Naomba Yesu jioni ya leo, vijana hawa waliosimama mbele za watakatifu wako, vijana wa kiume na wa kike unaowafahamu kwa majina yao, wapokee Yesu sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Unajua hitaji ya mioyo yao. Wengine bado hawana wachumba na wengine huenda wana wachumba. Kupitia semina za leo, naomba Yesu kawasaidie vijana hawa wakatende na kufanya sawasawa na mapenzi yako, na jina lako likatukuzwe na kuinuliwa.
Amen.
Lakini upo umati mkubwa wa wanandoa na huenda ni wazazi. Mungu wangu, sikia kuomba kwao wanapoomba kwa ajili ya vijana hawa. Mchungaji Mvanga anapokwenda kuomba pamoja na maombi haya, Yesu yakufikie mbinguni, tukitazamia siku moja vijana hawa watakuwa wanafamilia, kila mmoja kwa namna yake. Maana nimeomba na kuamini katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Amina.
Sambamba na maombi yaliyoombwa na mtumishi wako, ninaendelea kukusihi Baba kwa ajili ya somo hili makini sana lililoletwa jioni ya leo.
Amen.
Wazazi tumeguswa, vijana wetu pia wameguswa. Na kwa namna pekee sana hapa mbele vijana wametoka na kuja hapa mbele. Wito huu ni wito muhimu sana kwa vijana wetu leo. Vijana wengi wameharibu ujana wao, lakini tunasema asante kwa ajili ya fafanuzi zilizotolewa, habari nzima ya tabia katika kumpata mchumba.
Amen.
Baba, jioni ya leo ninawaleta vijana wote hawa mbele zako, ya kwamba haijalishi safari ya ujana imeharibika kwa namna moja ama nyingine, lakini vile wewe ni mwaminifu, vile vijana hawa wamekuja mbele zako wakihitaji kutengeneza upya njia zao, ninakusihi wapatie nguvu tele na ujasiri wa kutosha katika kuja kwao hapa mbele, wakasimame imara tena kuishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amina.
Endelea kuwabariki, endelea kuwatunza, na kwa namna ya pekee sana kwa kuja kwao hapa mbele wapatie nguvu mpya, na kwa namna ya pekee sana lisiwepo jambo litakalowarudisha nyuma tena, badala yake wakasonge mbele katika safari ya ujana wao na maisha yao yakalitukuze jina lako, na mwisho wa siku utukufu wako kaonekane wanapoingia katika mahusiano sahihi kwa wakati sahihi, na jina lako likapate kutukuzwa.
Amen.
Bariki mtumishi wako ambaye ameleta somo hili tena katika siku ya leo. Endelea kumpatia mafunuo makubwa zaidi na zaidi. Mtumie vilivyo hapa na hata sehemu nyinginezo kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Tunapotoka sasa kuendelea na ratiba nyingine zilizo mbele yetu, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Mungu atubariki.